Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu watazamaji, leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, kulikuwa na tukio kubwa kabisa katika viwanja hivi vya Chang'ombe jiji la Dodoma. Ni tamasha la vijana, ni maonyesho ama maaradh kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali. Tunaye hapa ni Swahibu Dar na baada ya shekhe ndo huyu. Mudira madrasa hii na almadrasatu Usisa ala Taqwa ni Sheikh Abdul Aziz Ibn Dibo. Hivyo inshallah tunaye hapa atatueleza kwa ufupi ni kitu gani ambacho kwamba amenufaika nacho kupitia maaradhi haya inshallah. Bismillah, karibu sana.
Asante sana. Mimi naitwa Abubakar Isa Athumani Wadibo. Ni msimamizi katika madrasa hii ya Usisa ala Taqwa, akiwemo mudiri wake Ustaz Abdulaziz Isa Wadibo. Mimi nilichofarajika katika hili kama ni kuona kwamba namna gani vijana tokea tumeanza akiwa watoto wawili watatu, yani ni namna gani wanavyozidi kuendelea katika kukimbilia kheri. Kukimbilia kheri ni kwamba watoto wetu tunawaleta hapa kwa ajili ya kufahamu dini yao na maadili mazuri. Nachowaidhika mimi ni kuona kwamba watu wa mtaa huu wameitikia, wana mwitikio kuona kwamba vijana wao waweze kupata elimu ya dini, lakini katika elimu hii ya dini pia vile vile ni manufaa kwa ajili ya jamii ambayo sasa hivi jamii imekuwa ina matatizo makubwa. Vijana tunawaachia wanakuwa wanazunguka mitaani, wanakuwa ni chokoraa, wanakuwa hawana lolote la kufanya. Vijana wanakuwa wanajifunza tabia ambayo ni mbaya, lakini ukimleta mtoto hapa katika madarasa hii au kwa madrasa yoyote ambaye ni ya Kiislamu, kwa hiyo atapata yale mafunzo ya Kiislamu na pia vile vile atakuwa na maadili mema. Kwa hiyo mimi nilichofurahi au ambacho ninachopata faida ni kwamba ukimpeleka mtoto katika madrasa akiwa bado mdogo, pia vile vile anachukua maadili mazuri na hata ingia katika yale tabia ambazo za mitaani, tabia mbaya, tabia za uvutaji bangi, tabia ambazo sio nzuri kwa ujumla. Kwa hiyo ukimleta mtoto madrasa anapata manufaa makubwa sana.
Tunaona vitoto vidogo kabisa vinaeleza mambo makubwa kabisa. Na ni njia gani au ni mbinu gani ambayo kwamba mnaitumia kwa ajili ya kuhifadhisha watoto?
Ukweli hakuna njia nyingine. Ukimleta mtoto wako hapa ni kwamba anaanza kupata mafunzo kidogo kidogo, na walimu wao wale wanakuwa wako makini katika kuwapa vile ambavyo vinavyotakiwa kwa vijana kama wale wadogo. Mtoto mdogo kuna vitu anavyopewa kutoka na udogo wake. Basi yeye mtoto kwa sababu akili yake inachukua haraka sana vile vitu anavyovipewa, basi anachukua haraka sana. Kwa hiyo hakuna kazi ambayo labda ni ngumu sana, pamoja na kuwa kuna ugumu katika kumwelimisha mtoto mdogo, anacheza, anachukua, anacheza, lakini ananasa mtoto. Kwa hiyo hakuna njia nyingine inayotumika, labda useme labda watoto wanafanyiwa vitu gani mpaka wanaelewa, lakini ni ule uelewa wa mtoto. Mtoto wa aina yoyote unapompeleka madrasa akaanza kuchukua, kwa sababu mtoto anachukua vitu agali akili yake bado haijabeba vitu vizito. Kwa hiyo unapompa vile vitu basi anachukua kwa haraka zaidi.
Unawaambia nini Waislamu wa eneo hili ama Dodoma kwa ujumla?
Mimi nawaambia kwanza Waislamu wa maeneo haya, mtaa huu wa Hamvu, Chang'ombe extension katika madrasa hii, na waasa sana wazazi waweze kuwaleta wanafunzi wao hapa, wasiogope kuwaleta hapa. Hapa sisi tunachukua wanafunzi wadogo na tunawahudumia kwa elimu hii ya dini.
Tumeona katika hadhara hii amehudhuria Sheikh Abdulaziz Hilali Yunus na vile vile wamehudhuria watu wengi, sasa wanafunzi vyuo mbalimbali na wakina mama mbalimbali. Hivyo inshallah unawaambia nini au una lolote la kuambia inshallah?
Hawa waliohudhuria, kwanza Abdulaziz Hilali, huyu ndio babu yetu katika, tuseme ni baba yetu sisi, ambaye ndo alotoa elimu kwa ustadhi wetu Abdulaziz, ndo aloanza kutufundisha, na pia vile vile ya ustadhi Abdulaziz naye akawa ameanza kufundisha pia vile vile ya ustadhi Abdulaziz wa hapa akawa naye amepata maeneo vituo vingine zaidi ya 20 ndani ya mkoa huu. Kwa hiyo kuhudhuria kwa watu wengi ni kwamba ni vile namna gani ustadhi yeye mwenyewe anavyojituma na watu wanavyompenda kwa ajili ya yale anayoyafanya, wanaona kwamba anafanya mambo mazuri, ndio maana ukaona kwamba watu wanamkimbilia mara nyingi.
Una neno lolote ama la shukrani la kuambia waliohudhuria inshallah?
Mimi niseme tu kwamba nashukuru sana kwa kuacha shughuli zao wazazi, na hili walolifanya wazazi Allah atawalipa kwa kuona hili ni la muhimu zaidi, wakafanya haya walioyafanya, wakafanya michango yao kwa ajili ya kulisimamisha hili tamasha, na mpaka hapo walipofikia kwa kweli tushukuru, wallahi alhamdu, tunashukuru Mwenyezi Mungu awasimamishe, wawe na moyo huo huo wa kuyaona haya ni ya muhimu zaidi katika dunia, kwa sababu dunia hii ni ya kupita, leo tupo, kesho hatupo. Kwa hiyo.